Sometimes ago nilifundisha hapa kanisani kanuni za mahusiano miezi michache iliyopita, na leo nataka niendelee hapo. You see, it's about mahusiano, lakini it's very important. Kanuni za mahusiano. Hii itakuwa ni sehemu ya pili kama tukifuatia kwenye nilichofundisha sehemu ya kwanza. Na nikiongelea mahusiano ni kwa ujumla wake, sio mahusiano ya kimapenzi peke yake. Ni mahusiano kwa ujumla wake, mahusiano ya kirafiki, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya kikazi, mahusiano ya kiroho. Hallelujah. I said hallelujah. So here's the thing. Jambo la kwanza, I'll be speaking random thoughts. Mind you, hii message nimepewa masaa kama mawili yaliyopita, kwa hiyo don't judge my, please listen. Bwana sifiwe. Number one thing, Mungu anaweza kurejesha mahusiano yaliyokufa na kuyaponya yanayoumwa, kama ambavyo Mungu anaweza kuuponya mwili wako unapoumwa, anaweza kuyaponya mahusiano yanapoumwa, na anaweza pia kuyafufua yakifa. Sijui ni lini, lakini kuna wakati utajikuta kwenye maisha mtu wako wa muhimu anapokonyoka mbele zako, anaondoka, ndo anakuacha hivyo. Inaweza kutokea kapo iliyoanza kwa furaha, kwa sababu za uzembe ama kwa sababu ya vita ya kiroho, wakajikuta hapo katikati imeacha tena kuwa ni familia yenye furaha. Kuna vitu vimeingia hapo katikati. Ni familia ngapi leo zinavunjika mbele ya macho ya wanafamilia wa hiyo familia? Yaani ndio wanaiona hivyo familia inavunjika hivyo. Msaidizi wa hatima ambaye Mungu alimleta kwenye maisha yako, again, kwa sababu ya uzembe, carelessness kati yenu, ama kwa sababu ya vita ya kiroho ambayo adui ameielekeza kwenye hayo mahusiano, relationships do die. Should it happen kwamba your relationship is dead? You see, nikisema relationship, Mungu akusaidie hii kichwa iwe inawaza mambo makubwa kuliko mahusiano ya mapenzi. Sijui kuna shida gani ukisema are you in a relationship? Are you in a relationship? Watu wanawaza mapenzi. Who told us my relationship ni mapenzi? No, I'm not here. You are not in a relationship. Are you living? Where are you living? Because you can't be on earth here alafu kasema you are not in a relationship. Inategemeana tu ni relationship ipi unaiongelea. Correct. Praise the Lord. So, if you ever find kwamba mahusiano yako na watu wako yanakufa, please remember God can restore the dying relationships. Familia za watu wengi sana zimefika mahali ambapo ni either zinapumulia mirija, ziko kwenye hali mbaya. Ipo kwa maana ya watu bado wako pamoja na wanatajana kama ndugu, lakini ukweli ukiangalia ile familia, hao watu hawako pamoja, ishakufa siku nyingi. Is a dead family. Na wengine ndo wameshafika mahali hadi ya kutengana kabisa, hamna anayejua nani yuko wapi, nini kinaendelea. Is a dead family. Should it ever happen kwamba umejikuta kwenye scenario kama hiyo, Mungu anataka utiwe moyo leo kwamba anaweza akarejesha familia zilizoharibika. Anaweza kuponya familia zinazoumwa, akazifufua zilizokufa. God can do that. Remember, mahusiano yanakufa kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni carelessness kati ya wanaohusiana, kutokujali. Number two, vita ya kiroho ambayo adui ameielekeza kwenye hayo mahusiano. People get separated kwa sababu iwayo yoyote ile, hayo mahusiano yanapokufa ama kuanza kuingiliwa na mdudu, God can heal that relationship. And I'm going to show you scriptures. Hallelujah. I said hallelujah. You see, Mungu ambaye aliikusanya ile mifupa kwenye bonde la mauti iliyokuwa imetawanyika tawanyika, anaweza, you remember that story, ndio? Kwenye bonde la ile mifupa iliyokuwa imetawanyika tawanyika, Mungu akakusanya ile mifupa mmoja na mwingine ikakutana pamoja. Mungu anaweza kurestore watu ambao wametawanywa na adui, akamleta huyu kwa huyu, wakarudi kwenye umoja wao. Kama akipatikana tu mtu mmoja ambaye amekataa kukata tamaa juu ya hayo mahusiano, juu ya hiyo familia, na kusema hivi, hii familia itaishi tena. Unakumbuka swali ambalo Mungu alimuuliza Ezekiel kuhusu ile mifupa iliyokuwa imetawanyika? Alimuuliza, je, mifupa hii inaweza ikaishi? Hicho ndo kitu cha muhimu. Familia ama mahusiano yanapokuwa yamevurugika, Swali ambalo Mungu anauliza ni kwamba mmoja kati ya wahusika kwenye hayo mahusiano, unaamini kwamba hayo mahusiano yanaweza yakaishi, hii familia inaweza ikapona? If the answer is yes, you're right, yanaweza yakaishi, inaweza ikapona. Sometimes familia iliyoanza kwa upendo, kwa furaha, adui anaingia alafu anaanza kucheza na mioyo ya watu wa hiyo familia. Unahitaji kuelewa kwamba mwanadamu ni kiumbe dhaifu sana kwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho ukiingilia kati, unaweza ukamtwist hivi. Mtu aliyekuwa ni mtu loyal, ni mtu wa upendo, ni mtu committed, akageuzwa moyo just like this. Just like this. Amekuwa ni mtu mwingine tofauti. Mtamwita kwenye vikao vyote, mtamsema, mtamshauri, mtamfanya nini, na haitabadilisha chochote, kwa sababu kubadilika kwake kuna uvuvio wa kipepo nyuma yake. Sio issue ya kutaka kwake mwenyewe. To help this person ili arudi kuwa mtu wa aina aliyokuwa mwanzoni, ni lazima kudeal na nguvu ambayo imekuwa ikimwelekeza mahali kusiko. You get what I'm saying you? I'm showing you. Let me show you scriptures. Let me show you scriptures. Mithali sura 21 mstari wa kwanza. Hapa anaongelea maandiko mawili yafuatayo yanaongelea Mungu anavyoweza kageuza mioyo ya watu. Na swala ni kama Mungu anaweza kageuza mioyo ya watu, maana shetani pia anaweza kageuza mioyo ya watu. 21 mstari wa kwanza anasema, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mfereji wa maji huugeuza popote apendapo. That's a dangerous verse. Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Malaki sura ya 4 mstari wa 6. For the sake of time nitakuwa nikikusomea mwenyewe hata kama hujafika. Anasema, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Maandiko anasema Mungu anaweza akageuza mioyo ya wazazi iliyowakataa watoto, haitaki kuhusiana nao, haitaki kuwatambua. Mungu anaweza akageuza mioyo hiyo ikawaelekea watoto, na mioyo ya watoto ambayo imekimbia far from wazazi, Mungu anaweza akaigeuza hiyo mioyo ikawaelekea wazazi. You seeing that? So it doesn't matter moyo wa mtu umedeviate kiasi gani kutoka kwa watu ambao ulitakiwa kuwaelekea. Maandiko yanasema Mungu anaweza akageuza. Anasema mioyo ya watu ipo kwenye mikono yake, anaweza akaigeuza hivi mioyo yao. I want you to see kwamba Mungu anaweza akageuza moyo wa mtu. Mungu anaweza akageuza moyo wa mtu. Anaweza akageuza moyo wa mtu. Mungu anaweza akageuza moyo wa mtu uliotoroka, ulioacha kuwazingatia watu wake, ulioacha kukujali, ulioacha kukuzingatia, ulioacha kukupenda kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu ya vita ya kiroho ama kwa sababu wakati mwingine hata ya uzembe ambao uliufanya mwenyewe. Sometimes tunapoteza watu kwa sababu tulifanya uzembe. Whatever the case, if the hearts of men deviated from you, maandiko haya yanatuonesha Mungu anaweza akaigeuza mioyo ya watu kukuelekea. I think these are powerful promises, especially tunapojikuta kuna watu wetu hawako tena kwenye njia, hawako tena kwenye mwelekeo waliopaswa kuweko. Baba ameikataa familia, hataki tena. You don't know, as a pastor, ninapokea simu ngapi za akina mama wanaolia wameachwa nyumbani, miezi imepita, miaka imepita, mwanaume harudi tena nyumbani, kamwacha na watoto. The reason you're not listening, the reason you're not listening ni kwa sababu kwako wewe haya mambo nakusemea yakiwa ni mambo ya watu wengine, na unajiona wewe sasa hayawezi kukuhusu, hayawezi kukuhusu. You see, mwanadamu, you can't mwanadamu huwezi kumtegemea, brother. Yaani ulimwengu wa roho ukiingia unaweza kumtwist hivi. Kama Mungu anasema anaweza akageuza mioyo ya wanadamu, maana yake shetani pia anaweza akageuza mioyo ya wanadamu. Ndio maana ni vizuri kuwalinda watu wako kwa maombi. Father, keep the heart of these people, wasije wakageuzwa mioyo yao na shetani, wakawa watu wa ajabu, wakawa vituko. Hallelujah. So what do you do? Father, in the name of Jesus, Mungu uponyaye, ponya mahusiano haya. Mungu ufufuaye wafu, fufua hii familia, fufua haya mahusiano. Brother, sister, it doesn't matter mtu wako wa hatima amekimbia mbali kiasi gani na wewe. Ukijifunza kupiga magoti yako na kuomba, Mungu anaweza akaushika moyo wake mahali kokote ulikoenda na akaurudisha kwako, kwa familia yako, kwa watu wako. He can turn their hearts. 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 He can, God can, God can. He can turn their hearts. He can. He can. He can turn their hearts.
God can turn their hearts. You have to see it. He can. God can turn their hearts. Mungu anaweza kageuza mioyo yao. Mungu anaweza kageuza moyo wa yeyote ambaye ameelekea tofauti na anakopaswa. God can restore their hearts. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. Sema na mimi, God can turn hearts. Sema tena, God can turn hearts. Sema tena, God can turn hearts. Hallelujah. Father, catch their hearts. Catch their hearts. Is a prayer. Shetani anautorosha moyo wa mtu. Haulii, unaomba. Catch their hearts. Catch their hearts. Restore their hearts. You contend in your place of prayer. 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 Father, sitaruhusu mioyo yao ikimbie. Return their hearts. Is it not in your Bible? Anasema ambao Mungu wa dunia hii, shetani, amewapofusha fikra zao. Mtu akipofusha fikra yake na shetani, mseme kuanzia asubuhi mpaka jioni, mchape na fimbo zote hadi fimbo za moto, muitie kijiji kizima kimsute, mkimaliza anaishia kusema kwa nini wananionea namna hii? It doesn't make sense to him. Why? Hiyo misconduct anayoifanya ni matokeo ya influence ya kipepo. Kumweka uhuru huyu mtu wakati mwingine ni kumfungia kwenye chumba, alafu mnaanza kukemea hilo pepo. Hata kama atafikiri kwamba hana pepo, mwambia leo utatoka in the name of Jesus. Wewe pepo unayecheza na akili ya mtu wangu, unayecheza na moyo wa mtu wangu, out in the name of Jesus. Let him be. Let my people be. Let my people go. Is a warfare in your place of prayer. Watu wanabadilikaga na hauelewi wamebadilikia saa ngapi. Usipojifunza hivi vitu vidogo vidogo, wamemloga. Wamemloga kweli. Hivi unaona hivi penzi linashamili hivi, penzi linashamili hivi, penzi moto. You think everybody is happy with that? Destiny helpers, wasaidizi wa hatima wanakuja, wanakukarimu, wanakutenda mema, wanakusaidia. You think everybody is happy with that? Linda hao watu kwa maombi, kwa sababu kuna watu wanaweza kuwavuruga kwa nguvu za giza. Linda kwa maombi, na ikitokea umeanza kuona wana misbehave, usikubali kirahisi kwamba ndo imeishia hapo. Contend in your place of prayer. Sisi watu wanatakiwa kuondoka wakitimiza assignment yao kwenye maisha yetu, sio kwa sababu wanajisikia kuondoka. Unajisikiaje na hujatimiza ulichotumwa? Uko kujisikia vipi? What you need to understand is, kama mtu aliweza kusukumwa na Mungu kuja kwako, alisukumwa na nguvu ya kiroho, anaweza pia kuondolewa na adui aondoke kwako. So you need to contend in your place of prayer. Lazima ujifunze kuwalinda watu ambao Mungu anakuletea kwa maombi makali mno. The happier you are kwenye ndoa yako, the more prayerful you should be. Wengi ya watu walio kwenye ndoa wanayakumbuka maombi majanga yakiingia. Wakianza kuona mbona kama tunaelekea mahali ambako sio, ndio wanakumbuka there is prayer. No, ulipaswa kuanza kuomba tangu siku za vicheko vyenu. Why? Kwa sababu siku za vicheko vyenu ndio siku za adui kupanga na kushambulia. You pray, you protect your thing. Unailinda kitu yako hiyo kwa maombi. Linda hiyo mali yako kwa maombi. Hallelujah. Unamuelewa pastor? Sema na mimi, God can restore. Sema tena na mimi, God can restore. Sema tena na mimi, God can restore. Do you believe that to be true? He can restore. He can restore. He can restore. Ninaomba Mungu arejeshe kila mahusiano yaliyokufa miongoni mwetu. Hata yanayoishi lakini hayana afya, yawe healed in the name of Jesus. Yawe healed in the name of Jesus. Waliopotea Bwana arudishe mioyo yao katika jina la Yesu. Walioshikwa akili zao ziachwe huru sasa katika jina la Yesu. Kila influence ya kipepo juu ya watu wako iharibike now in the name of Jesus. Wasaidizi wako wa hatima ambao wamekuwa influence na ulimwengu wa giza waachiliwe sasa katika jina la Yesu. Waachiliwe sasa katika jina la Yesu. Watu wa nyumba yako wawe huru in the name of Jesus. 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 Waliofungwa kwenye giza, waliofungwa kwenye vifungo mbalimbali wawe released in the name of Jesus. In the name of Jesus. Hallelujah. Wakati mwingine mtu ameshikwa mahali ni kifungo, Amefungwa huko kwenye madhabahu za kipepo. In the mighty name of Jesus, kila kilichoiba moyo wake, kila kilichoiba akili yake, let him be in the name of Jesus. I demand his freedom. I demand their restoration. I demand they are brought back. I demand they are brought back. I demand they are brought back. I demand they are brought back in the mighty name of Jesus. Kila aliyekuwa ananijia na akazuiliwa njiani, ninaagiza hivyo vizuizi viachilie kwa jina la Yesu. Kila ambaye nilikuwa naye na akaibwa, ninaagiza aachiliwe kwa jina la Yesu. Watu wa nyumba yangu, watu wa familia yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, wote walioibwa, watu waliofunikwa, watu waliogubikwa, watu waliobakizwa mahali, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, naagiza moto, waachiliwe, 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 waachiliwe in the name of Jesus. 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 Kila moyo yeyote kati ya watu wetu, hata tunaowakilisha ambao hawako hapa, be restored, be restored. Ninaombea nyumba yako, ninaombea familia yako, they be restored, they be restored. Yeyote ambaye baba ameacha nyumba yake arejeshwe, arejeshwe. Yeyote ambaye watoto wameacha, wamekimbia wazazi wao, wamekimbia nyumba zao, be restored. E Bwana, rejesha familia zilizopotea. E Bwana, huisha tena. E Bwana, ponya mahusiano yaliyokufa, yaushishe, yahuishe, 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 yahuishe. Let there be life, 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 let there be life. Labrahataba, lekoprehika taliba, lezovrehetelebanda, ligobrahasko palida, likatabayadaba, yeketeleboshata, radia hadeza, likaparuza, mantokobrehiga. Yeyote kati ya watu wangu ambaye ameanza kumisbehave, yeyote kati ya watu wangu ambaye ameanza kuelekea njia isiyo, ninaagiza kwa mikono ya malaika wenye nguvu awe restored, awe restored, awe restored, awe restored. Wanaweza kurudi ukiinsist, wanaweza kurejeshwa ukiinsist. Kama utainsist kwa maombi, kama utainsist kwa maombi, wanaweza kurejeshwa. Kama utainsist kwa maombi, wanaweza kurejeshwa. Kama utainsist, kama utainsist, kama utainsist. Hamna kitu kilichokufa kama kuna mtu anakiombea. Hamna kitu kilichomalizika kama kuna mtu anakiombea. As long as there is a praying person, there can be healing, there can be restoration, there can be healing, there can be restoration. Na saa hii wengine mlipaswa muombee ndoa zenu, mlipaswa muombee wenza wenu, mlipaswa muombee wasaidizi wa hatima ambao Bwana amekuletea. Hawatapotea, hawataibwa, hawataharibiwa, hawatapotea, hawataibwa, hawatapotea, hawataibwa, hawatapotea, hawataishia njiani. Alichoagiza Bwana kufanya watakifanya in the mighty name of Jesus. Lakatabayagada lekobrehikatalaba mekobrehiga, kila mikono michafu inayowadeviate kutoka kwangu, kila mikono michafu inayowakimbiza kutoka kwangu, waache, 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 waache. I demand they are brought back to me. Ule moto uliokuwa ndani yao, ule mzigo uliokuwa ndani yao, yale maagizo yaliyokuwa ndani yao, I demand yarudie, I demand yarudi ndani yao kwa nguvu zaidi, kwa nguvu zaidi. Yekatayana mashataba yekomandekeli bagadia gada. Waachiliwe, waachiliwe in the name of Jesus, waachiliwe in the name of Jesus, waachiliwe, waachiliwe popote waliposhikwa, popote walipofungwa, popote walipowekwa, waachilie. Tunakataa ndoa za watu wetu hazitaharibika, ndoa za wapendwa wetu hazitavunjika, wasaidizi wa hatima wa watu wetu hawatapotea. Waachiliwe, waachiliwe, waachiliwe katika jina kula weza la Yesu Kristo tumeomba. You will not lose your people. I said you will not lose your people. You will not lose your people in the name of Jesus. And if they be lost, we call them back in the name of Jesus. We call them back in the name of Jesus. Picha yako ya umuhimu wako ambayo adui ameififisha kwenye mioyo yao irejee kwa nguvu katika jina la Yesu.
Wakuone katika umuhimu wako katika jina la Yesu. Wakuone katika nguvu zako katika jina la Yesu. They are brought back to you in the name of Jesus. If you are a believer, shout one more time, amen. Please be seated. Now, unajifunza kuzizoea ibada zetu hapa kanisani, huwaga hazieleweki wakati mwingine. Ndio hivi tunaongea, tunaomba, tunaomba, tunaongea, tunaongea, tunaomba, yani tunafanya tu chochote mara hallelujah. Praise the Lord. Number 2, kupona kupo kwenye kujali. Waebrania sura ya 2 mstari wa 3 anasema hivi, mnalifahamu hilo andiko. Sehemu ya kwanza tu, sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Wokovu mkuu namna hii. Anasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali? Kupona kupo kwenye kujali. Andiko linaongelea wokovu, I know. Lakini unaweza ukali-apply kwenye mambo mengine yote ya maisha. Kupona kwa ndoa za watu wengi kutaamuliwa na hao watu kujali ndoa zao. The reason ndoa zinavunjika, mahusiano ya kihatima yanaharibika, ni kwa sababu watu walio kwenye hayo mahusiano hawayajali hayo mahusiano. Chochote usichokijali hautapambania kukilinda. Isn't that true? Hautafanya jitihada ya kukijenga kiendelee kuwa thabiti. Kwa adui anachofanya kwenye mahusiano yoyote ya kimkakati ambayo ni muhimu kwa watu, anapanda kuto kujali kwenye mioyo yao. All of a sudden mtu anapoteza interest na mke wake. Yasikilize hayo maneno kama tu unayasikiliza, lakini ya kuingia kwenye moyo. Ulimwengu wa roho ni hatari sana. Mtu anaweza akapandiwa hivi moyoni mwake kuto kujali tena habari ya mke wake. Hajali tena habari ya mume wake. Alikuwa anajali huyu msaidizi wa hatima, alikuwa anajali kukusaidia. All of a sudden ule moyo wa kujali, ile nia ya kutaka imeondolewa. Tutapataje kupona tusipojali? Familia nyingi leo hazifi kwa sababu zimekumbwa na majanga peke yake. Ni kwa sababu watu wa hizo familia they don't care no more wao kubaki pamoja. Kwanza watu wana mibadala mingi sasa hivi. Naweza kuoa mke mwingine yeyote. Oh, mtu anayefikiri kwamba anaweza kaoa mke mwingine yeyote analazimika kiasi gani kupambania ndoa yake? You're not talking to me. Are you with me? Are you with me? Hizi ni idea za kipepo, I hope you know. Mtu anayedhani kuwa ana option ya kumwacha mke huyu na akaoe mke mwingine, na atoke kwa huyu akaoe mke mwingine, anawajibika kiasi gani kulinda ndoa yake? Hawajibiki. Kitu kidogo tu kikiingia, why? Ana options nyingi. Mwanamke ambaye anadhani kuwa maisha yake hayajafungamanishwa na huyo mume, hana burden ya kulinda ndoa yake. After all, mi bado binti mdogo, naweza nikaolewa na mtu mwingine yeyote. The moment adui akiondoa kuto kujali mahusiano yenu, hayo mahusiano hayahitaji pepo mahali lingine lije. Ni kaupepo tu kidogo akipita hivi kanaangusha hayo mahusiano. Bwana asifiwe. Oh yeah. Why? Kitu pekee ambacho kitafanya hiyo familia iendelee kupiganiwa iweko ni kama hali ya kujali itabaki kwenye mioyo ya watu wa Mungu. Na unafahamu elimu nyingi zinazotolewa sasa hivi na most of influencers zinazidi kudevalue familia. Are you sure you're hearing what I'm saying? Influencers wengi wenye sauti kwenye mitandao ya jamii na mahali pengi, mambo wanayoongea kuhusu familia, namna yao nyingine ni kama vile wanajaribu kusema kwamba hiyo mambo hata ikifa una mambo nyingine mahali. We have to reinstill the value of family kwenye mioyo ya watu. Value ya familia inapukutishwa, inaondoshwa siku baada ya siku. Watu wanazidi kuto kujali, watu wanazidi kuto kuona value. We have to reinstill the value of family kwenye mioyo ya watu. With time, kadri tunavyoendelea ndivyo ambavyo thamani ya familia inazidi kupungua. Yaani thamani ya concept ya familia, umuhimu wa familia, that must be reinstilled. Sema mimi familia ni muhimu. Sema tena familia ni muhimu. Ndo hizi elimu zinaanza kupita huku, zinaanza kuwafikisha watu ambao walitakiwa bado waendelee kumwamini Mungu kwa wao kupata ndoa, kupata wenza. Ila tu hii delay kidogo ambayo imekuwekwa hapa, huku wanasemeshwa kwamba hauhitaji mwanaume, hauhitaji mwanamke. Unajua mtu anamsubiri Mungu, anasubiri ndoa yake. Huku sasa influencers na wenyewe sasa wana platform kubwa, na yeye ndo amewafanya kuwa mentors wake. Muda si muda utasikia after all, hivi aliyesema lazima kuolewa ni nani? Labda kwa wengine inaweza sio lazima, lakini kwako wewe ni mtu ambaye ulikuwa designed kuwa mtu wa familia, ila kwa sababu umesikiliza sauti ambazo hukupaswa kuzisikiliza, zimekupandia kitu huku ndani. Kupona kupo kwenye kujali. Jali familia, jali watu ambao Mungu anakupa. Mungu anakuletea watu ambao ni loyal, you don't care. Yaani Mungu anakuinulia watu kabisa hivi, ni loyal kabisa hivi, wanakupenda bila sababu yoyote. Akili yako sasa inasema hata ningekuwa mimi ndo nyie ningejipenda. Bwana asifiwe.
Mungu anakupa watu hivi wanakupenda bila sababu yoyote, kwa moyo wa dhati kabisa. Do you know you can't buy loyalty? You don't care kuwalinda hao watu. You don't care kuwalinda hao watu. You don't care. Mtu anakupa mtu hivi mzuri, anakupenda kwa moyo wa dhati. Kutokujali kuna kufanya unampoteza. Hauwezi kuelewa kuna watu wangapi wamefika mahali ambapo wanapambana kwenye maombi kurejesha watu waliopotea, lakini kimsingi ni kwa sababu tu ya kutokujali ndo kumefanya hata hao watu wapotee. Kama wangekuwa na kujali tangu mwanzoni, wasingehitaji kuomba hayo maombi ya urejesho. Maombi mengi ya urejesho tafsiri yake ni tulizembea mahali fulani mpaka hicho tunachoita kirejee kikapotea. Is pastor making sense? Mtu Mungu akikupa kamtu kako hivi, kajali yako kamtu. Hata marafiki, if God gives you, kuna marafiki Mungu anakupa. Kuna watu hivi Mungu anakupa as friends. I'm telling you, treasure the people God gives you. Treasure those people. You're a man of God. Mungu anaanza kukupa partners wanaokusupport. Usipokuwa na akili ya kutunza watu ambao Mungu anakupa, hautawahi kuwa na mahusiano endelevu. Watu wanakaa na wewe muda kidogo tu washaondoka. Muda, why? You don't have the wisdom ya kumaintain relationships. Nimekuja kujua ni rahisi sana kupata watu kuliko kuwatunza watu. Unaweza kuwapata in a day, lakini kuwatunza ni jumla ya mfumo wako wa maisha ya kila siku. It's the wisdom that you have ya kurelate now. Na maombi ni njia moja tu ya kuwatunza watu. Itataka uwe na akili na jitihada za kimakusudi za kutunza watu wako. Kisichotunzwa kinakufa. Are you getting what pastor is saying? Again, narudia, you are not a pastor, I am. And I know ni kesi ngapi ambazo zinakuja mezani kwa mchungaji za kutaka urejesho. Na ukitrace vizuri unagundua ni kwa sababu watu tu hawakujali. They didn't care. Sema mimi nitajali. Kupona kwangu kupo kwenye kujali kwangu. Sema tena, kupona kwangu kupo kwenye kujali kwangu. Hallelujah. I said hallelujah. I said hallelujah. I said praise the Lord. You are a careful person, aren't you? You care. You don't lose what you care for. Kufanya jitihada za kukitunza kitu ni rahisi kuliko kufanya jitihada za kukirejesha kitu ambacho kimepotea. Kumtunza mtu ambaye Mungu amekupa ni rahisi kuliko kumrudisha akishapotea. Baba, rejesha, haumuoni hapo, hajaonekana na miezi 9. Na baba, nitunzie, ukiwa unamuona. Ipi ni rahisi? Hivi nyinyi watakatifu wa Mungu mnanisikia ninachosema leo? Hawa tunaowapa masikio yetu hao wanatusemesha semesha kila siku huko mtaani, kwenye masocial media, kwenye nini. Wasituondolee vitu vya thamani na kuvifanya kama vile ni vitu vya kawaida. Relationships are important things. Mahusiano ni jambo la muhimu. Mahusiano ya kihatima, mahusiano ya kibiashara, mahusiano ya mume na mke, very critical, very important. Tusikae na hizi akili za kipumbavu za duniani huko. In love with myself, the love of myself. I am the love of myself. It's very okay. But you see, hii mikono unayojikumbatia kimsingi iliwekwa kumkumbatia mtu mwingine. May God give you a person to hug. And if you have them, may you keep them in the name of Jesus. Ya, ukiwa naye hivi unamwangalia angalia unaambia bado upo eh? Hautaibiwa, sawa? Umesikia wewe? Unamzunguka pale kwa jina la Bwana. Na kuzunguka. Na kuzunguka, sawa? Wewe ni wangu. Umesikia wewe? Tulia. Wewe Mungu amekupa mtu hivi, amekupa mtu hivi. Wewe, Kwani mtu ni yeye tu peke yake duniani? Mwache aende ndo utajua kama ni yeye tu au vipi. Utakapoanza kusogelewa na manyang'au, yani hata hawaeleweki, mavitu ya ajabu ajabu hivi unashinda unaanza kusema, "Hey, ningejua ningetunza kitu changu." Jua sasa hivi, tunza kitu chako sasa hivi. Amen. Are you hearing what I'm saying? Kama una kitu chako humu ndani, kiambie nitakutunza. In the same way, tunapoongelea habari za kujali, hakikisha watu ambao Mungu anakupa unawapa sababu za kutosha za kukuamini. Let your people trust you. Sio kwa maneno ya kuambia niaminini, lakini kwa mfumo wa maisha unayoyaishi ya kuongelee kwamba wewe ni mtu wa kuaminika. Kibali kinaweza kukuletea mtu, lakini kumtunza, anatunzwa kwa trust. Pastor, making sense? Na wafahamu watu wengi wenye vibali vya kutisha, na vile vibali vinavuta watu, lakini kwa sababu ya namna yao ya maisha they can't be trusted. Sijui nikwambieje. Okay, let me try. Imagine wewe ni mtumishi na kibali ambacho Mungu ameweka juu yako kinakuletea wasaidizi wa hatima. Baada ya kibali kuwa kimewavuta, hawatabakizwa kwako na kibali. You understand what I'm saying?
Utatakiwa uthibitishe kwao kwamba you can be trusted na msaada ambao wanataka kukupa. Hakuna mtu anawekeza pesa nyingi kwa mtu kwa sababu tu anampenda. Anataka kujua kwamba huyu mtu ninaweza nikamwamini na uwekezaji huu ambao nataka nifanye. Making sense, right? If you can't be trusted, hata kama favor ingekuwa ina nguvu kiasi gani juu yako, watu hawawezi kuwekeza kwenye maisha yako. Can people trust you? Level ya watu, level ya trust ambayo watu wanayo juu ya kazi unayoifanya ni kubwa kiasi gani? You see, trust, kuaminiana ndio gundi inayowaweka watu pamoja kwa muda mrefu. Sio kibali. Kibali kinawaleta na of course kinashiriki kuwatunza, lakini kibali minus trust, you are in big, big trouble. Hallelujah. I said hallelujah. Nisaidie kumuuliza rafiki yako, unaaminika wewe? Unaaminika kiasi gani? Muulize tena, unaaminika kiasi gani wewe? Unajua haya maisha, mtumishi wa Mungu, haya maisha ambayo unaishi kila wakati watu wanakaa na kuangalia hivi. Yaani mtu hakuelewi, yani is a bad thing. Give people reasons to trust you. Give people reasons to trust you. Wape watu sababu za kukuamini. Ishi maisha yatakayowafanya watu wa kuamini bila kutumia nguvu. You see, moja ya akili ambazo Mungu anatakiwa kuondolea huko kichwani ni akili ya kufikiri naweza nikaishi kivyovyote tu, kwa sababu hata nikikosea sitaomba msamaha. Kama unaweza kutokukosea, chagua kutokukosea, kwa sababu issue ya kuwa mtu wa makosa, hasa makosa makubwa makubwa, ni kwamba hiyo practice yako ya carelessness inayokufanya ukosee kosee inakuondolea kuaminika kwa watu. Wanaweza kukusamehe, lakini haina maana wanakuamini tena. Forgiveness is not equal to trust. Forgiveness is not trust. Maisha ya kukosea kosea, maisha ya kuzingua zingua sana yatakuondolea kuaminika. Watakusamehe ni kweli, lakini kukusamehe haina maana wanakuamini kwa kiwango ambacho walikuwa wanakuamini kabla. Ukimpa mtu hapa milioni 100 sahi, alafu aka misbehave nayo, ni ndugu yako wa damu. Baada ya kumisbehave akaja akikuita jina la babu yako kukukumbusha kwamba wewe ni damu yake, naomba unisamehe. Mwisho wa siku si utamsamehe? After all, si ni agizo la Yesu kusamehe? Aha, baada ya kumsamehe akikwambia naomba milioni 500 hapo, vipi ewe mwenye kusamehe? I thought kwamba umesamehe, kwa nini huwezi tena kumsaidia? Kwa sababu kumsamehe mtu na kumwamini mtu ni vitu viwili tofauti. Carelessness inakufanya mtu usiyeaminika. Nasikiliza bro, unaweza ukasamehewa hivi, lakini kwenye moyo wa mtu yani umeshuka kupita kawaida, haupo ulipokuwa. Some things may never get to be normal again. Kuna level ya kukosea, unaweza ukakosea, hata ukisamehewa unaweza usirudi tena kwenye nafasi ambayo ulikuwa nayo mwanzoni. Mambo yanaweza yasibakie kuwa kama yalivyokuwa mwanzoni. Mmesameheana, tumesameheana, lakini siwezi kusema kwamba ni mtu ambaye sikumbuki kitu ambacho huyu mtu alifanya. Bwana asifiwe. Forgiveness is not equal to trust. They can forgive you. It doesn't mean they trust you. Usiwe ni mtu ambaye uko careless, yani unaishi kivyovyote tu. No. Maisha ya kuishi kivyovyote yatakuondolea imani ambayo watu walikuwa nayo juu yako. Kila ukipewa kazi unaharibu. Kila ukipewa majukumu unaharibu. Why? Unaamini kwamba una kibali cha Mungu wewe, kwamba kibali kitaninenea. Hakikisha hivi unapewa assignment hivi, unaideliver to the max. Ili mara ya pili mtu akiwaza mtu wa kufanya naye jambo akufikiri wewe kwanza. Hamtaki. Yaani leo mnaponisikiza leo mnanisikiza kama Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Watu waizi waizi siku hizi, yani watu wahuni wahuni wako makanisani lakini waizi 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 waizi. Watu waizi waizi, yani waizi wapigaji wapigaji. You think you're doing okay kwa kuendelea namna hiyo, but what you're missing ni kwamba unaua trust ambayo watu wanapaswa kuwa nayo kwako. Saidia kumuuliza rafiki yako kwa mara ya mwisho, can you be trusted? Unaweza kuaminika? Muulize, unaweza kuaminika wewe? Unaaminika kiasi gani? Amesema usimfuatilie maisha yake eti. Praise the Lord. Lastly, nataka niongelee kidogo kuhusiana na the process of reconciliation, hatua za urejesho kwa mahusiano yaliyoharibiwa, either ya kindoa, ya kibiashara ama whatever. Sometimes relationships zetu zinakufa ama zinaingiwa udhaifu, zinakuwa haziko tena katika uhai wake kama mwanzo. So what do you do? Wagalatia sura ya 6 mstari wa kwanza. Ngoja nisome mwenyewe. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, mtu akighafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa rohoni mrejezeni upya Mtu kama huyo kwa roho ya upole. Sema na mimi, mrejezeni upya. Bwana asifiwe. Anasema mtu akikosea tuna wajibu wa kumrejeza upya. Neno mrejezeni hapo ni kama ule utaratibu unaotumika kuunga mfupa uliovunjika. Please listen, get what I'm sharing with you. Neno alilolitumia hapo kusema tumrejeze mtu ambaye amepotea, neno mrejezeni upya, tafsiri yake ni kama neno linalotumika kuelezea kuunga upya kwa mfupa. Sasa wewe na mimi tunajua ni ngumu kiasi gani na inahusu maumivu kiasi gani kurejeza mfupa uliovunjika. Did you get what I'm trying to show you? Mfupa uliovunjikwa hauungwi kwa kicheko, unaungwa kwa machozi. Kuna wakati mchakato wa kurejea kwa wawili ambao mahusiano yao yamevunjika kunaweza kukahusisha maumivu. Kuna level ya damage inatokea kwenye mahusiano ya watu mpaka kuwarudisha tena wawe upya kama walivyokuwa mwanzo. Itahusisha maumivu, itahusisha maumivu. Process yenyewe hasa ambayo inaleta uponyaji wa mahusiano yaliyokufa inahusisha maumivu. Mara nyingi sana watu wana skip hii level ya maumivu, wanagusa vitu juu juu tu, yameisha, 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 alafu nagundua kwamba hata hayakuisha kwa sababu hawakuyaendea mambo mpaka kwenye mizizi yao. Bwana asifiwe. Wakati tuko chuo cha Biblia kuna kitu kinaitwa ostrich syndrome. Ostrich syndrome ni ostrich tunamjua, haleluya, kwamba mbuni anapoona dhoruba na upepo mwingi unakuja, umebeba mavumbi, umebeba matakataka, kitu anachojali yeye mbuni kufanya, anachimba kashimo, anafukia kichwa chake. Akifukia tu kichwa hivi anaona amefukia mwili wake wote, yani hajali nini kina, as long as kichwa kamefukiwa hivi. Kuna watu wana ostrich syndrome, hawana ujasiri wa kuyakabili mambo kama yalivyo, wanayatoroka toroka hivi yani. Ukiwa ni mtu ambaye unapotokea mgogoro na hautaki kuuface kwenye uhalisia wake, kudeal na issues hasa zilizosababisha huo mgogoro, mnaishia tukisema sisi ni ndugu, shikana mkono, shikana mkono, mwambie nimekusamehe. Watu wanashikana mikono, wanasema mkumbatie, wanakumbatiana, nimekusamehe. Mambo usiyoyakabili hauwezi kuyatatua. Face the realities of your conflict. Huo mgogoro ambao mmekuwa nao kama familia au kama wadau wa biashara umesababishwa na nini hasa? Mambo yazungumzwe, msitoroke toroke mambo. Mnasema mmesameheana hivi yameisha, lakini kwenye mioyo watu wamebaki na vinyongo, watu bado hawajaachilia. Why? You didn't get to the bottom of the matter. Mambo yazungumzwe, mambo yajadiliwe, face the realities of your conflict. Na wakati mwingine huu mchakato sio mwepesi, unahusisha mtu kuleta kwa wazi kabisa mbele za mwenzako kwamba nimekukosea na nimekukosea kwa level hii. I'm in error. Praise the Lord. Process ya urejesho inaweza isiwe rahisi kama watu hawako tayari kila mmoja kujinyenyekeza ili kuokoa hayo mahusiano. Kila mtu anataka kulinda pride yake. I am right, I am right. There is no reconciliation. Bwana asifiwe. Unafahamu sehemu ya upatanisho inahusu wewe kupoteza haki yako ya msingi ya kukasirika na kumwadhibu aliyekukosea. I hope you know. Hakuwezi kuwa na upatanisho kama unataka ushikilie haki yako ya kukasirika. Amenikosea, lazima nimwadhibu. Kwani msamaha ni nini? Msamaha ni kupoteza haki yako ya msingi ya kukasirika na kulipa kisasi. Una haki ya kukasirika? Yeah. Una haki ya kulipa kisasi? Yeah. Lakini unaamua kuipoteza hiyo haki kwamba sitaki kuwa sahihi, nataka kuponya mahusiano yangu. And that is forgiveness. Huo ni msamaha. Ukitaka kuendelea kushika haki yako ya kikatiba, haleluya, amenikosea na kila mtu atavuna alichopanda. Hakuna reconciliation. Gharama ya upatanisho inahusisha wewe uliye upande wa haki kutoishikilia haki yako kama kitu cha kuambatana nacho. Maneno nayoongea leo, haleluya. If you know, you know. Kusamehe ni kufanya nini? Ni kupoteza haki yako ya kuwa sahihi, haki yako ya kukasirika na kulipa kisasi. Unaiachilia hiyo haki, unasema hivi, sitaendelea kukasirika, sitalipa kisasi, I forgive you. Sasa hayo maneno ni marahisi kuyaongea tukiwa tunaongea hivi kanisani, hewa nyingi nzuri, haleluya, umekaa na jirani yako hapo, umekwazwa lile kwazo lenyewe kabisa lile, alafu ninapoteza haki yangu.
So you see, anaposema mrejezeni kwa upendo, ile process inaweza ikawa ina maumivu ndani yake. Mna uchaguzi wa kuyakwepa hayo maumivu ya mchakato wa urejesho au myabebe. Watu wengi hawataki kuyabeba, hawataki kukonfrontiana, kuambiana ukweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie rafiki yako, nikikosa nirejeze. Alafu mkumbushe maana ya kurejeza ni kufanyaje. Haleluya. I said haleluya. Umempa ruhusa ya kukuumiza. Kuna mtu hivi mnatakiwa muongee naye bila kumuonea haya mpaka alie machozi. Na hamnyamazi kwa sababu analia, kwa sababu mnachotafuta sio machozi. Yaani hivi umeandaa vitu vyako hivi mezani kama mtu anaye practice law. Haleluya. Tusikwepekwepe mambo hivi, tusiongee mambo juu juu. Kuongea mambo juu juu hakuleti uponyaji. Sio umeelewa ambacho pastor anasema? Yeah. Process ya urejesho kwa watu ambao wameingia kwenye matatizo ni process ya watu wawili. Lazima kuwe na nia, lazima kuwe na utayari ndani ya hao watu. Mtu wa tatu hawezi kuingilia kuwasaidia watu ambao hawana utayari wa kurejeshwa. Hii ndio shida kubwa ambayo tunakuwa nayo. Yaani watu wamegombana wao, wewe ndio una burden ya kuwarejesha waliogombana kama vile hawajagombana. Hamna ambaye ana utayari wa kurejea kwa mwenzake. Wewe sasa, yani pilipili wamekula wao, inakuwasha wewe. Nataka kusema kale kamsemo, lakini naona mimi ni mchungaji. Hallelujah. Stop that. Stop it. Mapatano ni ya watu ambao wako kwenye conflict. Wewe unaingia kama wao wana utayari. Na nimekuja kugundua, you see, mimi nimekuja kugundua maisha rahisi sana kuyaishi hapa duniani ni maisha ambayo unajitahidi sana kwa kadri iwezekanavyo kumind your own damn business. Punguza kuwa mshauri. Una wenyewe ni ushauri au na mimi ni mind my own business yet. Niache kukushauri shauri. Lakini mimi ninavyokushauri wewe ndugu upendai kushauri watu, punguza hiyo mambo. Itakusaidia sana. Kuwashauri watu wasiotaka kushauriwa, kuwasaidia watu wasiotaka kusaidiwa, utajiweka mahali pa kuwa na mahali pa kuonekana wewe ni tatizo kwa watu. Kwanza hawatathamini msaada ambao unataka kuwapa. You know that. They will not. Au unajua ile umewapatanisha watu, umehangaika we, umehangaika, alafu ukiondoka wanaanza kusema, yani wanapatana kwa sababu ya kukuhurumia. Yaza. Hivi watu wengine, lakini kwa hiyo yule mzee hana kazi, kashinda hapa siku nzima. Walikuwa wamegombana, ila inabidi wapatane, wakikushangaa jinsi ambavyo unahangaika na mambo yasiyokuhusu. Wakimaliza kukushangaa wanarudi tena kwenye kutokupatana. Reconciliation is not easy. Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Praise the Lord. You see, as a pastor, kama mchungaji, nimejifunza na naendelea kujifunza. Yaani mimi mpaka nikuite mezani kuongea mambo ya maisha yako, sijui iweje. Yaani mwenzenu mimi nina mambo mengi jamani yanayohusu maisha yangu ambayo yanataka attention yangu. Ni mengi na yanapokonyoka kila siku hivi mikononi yananishinda. Sijashughulika mambo yangu nianze imagine kanisa lote hili nijidai sasa mimi nataka kuwa katikati ya maisha yao. You would die. Yaani unakufa mapema, hautaelewa umekufaje. Yaani neno maombi visipousaidia moyo wa mtu kupatana na jirani yake, usifikiri kwamba kikao cha mezani kitawasaidia watu. Napenda mimi kutatua matatizo ya kanisa hapa hivi mbele. Yaani nihubiri, nihubiri, nihubiri hapa. Tuombe masaa mawili ya masaa, tunaomba masaa mawili, balata, bado umetoka kwenye hayo masaa mawili, hutaki kumsamehe mtu. Kufa. Kufa sasa. Wewe ni Mkristo wa namna gani wewe ambaye maombi yote hayo, masaa yote hayo, maana ujao hata ukimsikia Roho wa Mungu akiongea ndani yako kwamba wewe samehe. Kwa hiyo huwezi kumsikia Roho wa Mungu akiongea na wewe, ila utanisikia mimi. Na kuna watu hivi wanakuaga na viroho vya kinabii nabii hivi makanisani. Ibada kama hivi wanasubiri ibada hivi ikiisha tu. Yuko hapa, yani hivi ninavyohubiri sasa hizi, anaangalia watu wako hapa unabii hivi. Anawamaki. Ibada ikiisha unamsikia, samahani mtumishi. Naweza kuzungumza naye kidogo. Watumishi wa Mungu, jihadharini na hao watu ambao wanawapa hapa nabii humo pembeni. Now, mimi ni mtu ambaye ninaamini kwamba Mungu anazungumza na anaweza kuzungumza kupitia kila mtu, si ndio? Lakini kuna watu hivi kwanza nikikuona mimi nikikujua. Hallelujah. The Lord is good. Hivi ndivyo ambavyo kuna watu ndoa zao zilikufa kwa sababu kuna mtu alitumbukiza kakitu mahali fulani. Sema God forbid. Sema tena God forbid. Hallelujah. Oh yeah. Be careful. Unamsikiza mtu gani? Be careful. Bwana asifiwe. The process of reconciliation inataka watu wafike mahali ambapo wao wanahitaji upatanisho. Hauwezi kupatanisha watu ambao hawahitaji upatanisho, au kupatanisha watu ambao kuna mtu amekosea kati yao wawili na kila kitu kinaonesha ndo aliyekosea, na yeye anataka wapatane, lakini hayuko tayari kusema nimekosea. Kuna makabila nchi hii mwanaume kusema nimekosa, naomba unisamee, yeah. Labda atokewe na Yesu, Yesu amwambie.
Unajua namna yake ya kusema nimekosa ni nini? Anasema hivi, yaishe. Sasa, sawa, yaishe sasa, yaishe, yaishe, yaishe. Yaishe ndo nini? Yaishe ndio nini? Yaani yaishe ndio kitu gani? Wewe ukisema Bwana sifiwe. Nyie mnasikia anachowaambia watu wa Mungu? Yaani leo naongea, niliwaambia tangu mwanzoni nikasema leo nitaongea vitu rahisi sana, rahisi mno. Lakini to me nafikiri kwamba hivi ndio vitu ambavyo ni practical in a way. Kwani wewe ukisema nimekukosea, ninaomba unisamee, inakuondolea nini kwenye wanaume wako wewe? Inakuondolea nini wewe? Inakupunguzia kitu gani? Kwamba kwa sababu wewe ni mume, wewe ni mamlaka, anasema mimi ni kichwa. Kwa sababu wewe ni kichwa, ukisema hivyo unakuwa mkia, si ndio? Na unajua wakati mwingine umeishi hivyo, ukiona baba hajawahi kumwambia mama nisamee. Kwa hiyo umechukua kama hiyo ndio namna ya kudeal na mistakes. Nisamee sio ya mke kwa mume tu. I think you do not become a woman kwa kusema kwamba I am sorry. You are still a man. Ni kujali tu kwamba huyu mtu ana hisia. I am sorry. Praise the Lord. I said hallelujah. I said Bwana asifiwe. Maneno mepesi lakini yana nguvu kubwa sana. Hivi nani anaweza kaendelea kukurushia maneno kufanya nini ukimwambia nimekukosea naomba unisamehe? Hata mtu angekuwa na jazba kiasi gani, kuna namna hivi ukiyatoa alafu ukaonekana uko sincere. Mtu wa kawaida sasa tunamwongelea mtu wa kawaida, moyo wake unashuka, si ndio? Kuna mtu aliniambia kama mume, moja ya sifa ambazo unatakiwa kujizoeza mapema kuwa nazo ni kusema naomba unisamehe hata kama hujakosea. Bwana asifiwe. I said hallelujah. I said hallelujah. Anasema jawabu la upole hugeuza hasira. Jawabu la upole hugeuza hasira. Kuna mtu anasema hiyo mimi kwa kweli sio mambo yangu. Hivi ninavyoongea nasema hivyo sio vitu vyangu mimi pastor. Mimi akipanda napanda naye, akishuka nashuka naye. Kama ataona bado ana energy ya kuendelea kupanda, twende tu. Kwani mimi na haraka naenda wapi? Mimi I have the energy. Alafu wewe sasa ndo mshauri wa ajabu. Yaani watu wako kwenye hiyo tension, wewe sasa mshauri wa ajabu ndo unaingia. Unajua kwa mujibu wa maandiko wataacha kuzomeana, wanakugeukia wewe. Jawabu la upole hugeuza hasira. I'm very sorry. I'm very sorry. I'm very sorry. Sio yaishe. Unajua mtu ameumia, umemkasirisha, afu unamwambia yaishe sasa. Sasa ala. Yaani unajaribu kumwambia hivi, wewe mpumbavu nini? Hauna haki ya kulalamika, unalalamika nini? Kumwambia mtu yaishe maana yake hauna haki ya kulalamika. Yaani ni kumwambia mtu potezea. Sasa kwa nini apotezee? Kwa nini apotezee wakati kweli umemuumiza? Si uombe msamaha. I am sorry. To me ukiniuliza, mimi ukiniuliza kati ya I am sorry na ninaomba unisamee, nitashauri utumie ninaomba unisamee. Ni kama hii na unyenyekevu zaidi. Kwa nini wanaoshabikia hili jambo ni wanawake? Hawaombwi misamaha ya kutosha. Bwana asifiwe. Sema na mimi, jawabu la upole ugeuza nini? Unaona hivi tunavyoongea hivi, unaweza kufikiri ni utani. Kuna watu hadi makazini hawawezi kukaa na mabosi wao. Yaani akiguswa kidogo tu hivi sasa, he? Kisa we bosi, moto ushawaka. Yaani moto ushawaka. Kwani kwa bosi nini? Kwani kwa bosi? Hujui kwa bosi ni nini? Subiri kidogo, soon utajua kuwa bosi ni nini. Utakapopoteza hiyo kazi ndio utajua kwamba sio kila mtu unamvimbia. We dada we. Praise the Lord. Oh, you don't know. People have lost jobs. Unajua mimi kuna watu wanakujaga hivi, unaongea naye hivi, unasikitika kwa niaba yake. Alikuja bosi, anakusimulia ni kama vile, yani mpaka anakuja mezani kwako hajashtuka kwamba yeye ndo aliyekosea. Anakusimulia mkanda mzima afu unaliona tatizo liko kwake. Yani hawezi kuchukua kukaripiwa, hawezi kuchukua kuonewa. Najua ni kuonewa, lakini hautajiepusha na kuonewa. Unasikia mtumishi wa Mungu? Hauwezi kujiepusha na kuonewa. Watu watakuonea tu. Kuna level ya kuonewa unatakiwa uwe tayari kukubali ila kuna ile sasa ikipitiliza, haleluya. Kuna wakati you need to stand for yourself, right? But kuna level ya kuonewa, it's okay to accept it. Bwana asifiwe. Hauko tayari kuonewa, hauko tayari kuhusiana. At one point or the other utaonewa. Ufundishe moyo wako kwamba it's okay. Kwa sababu hata na wewe kuna watu unawaoneaga vile vile. Praise the Lord. You know those people ambao you will never do enough to please them. Yaani hata enough yako haitoshi. Kuna watu ambao hata wangepewa nafasi ya kumkagua Mungu wangeyakuta makosa kwa Mungu. Yaani wana neema ya kutafuta makosa kiasi kwamba hadi kwa Mungu wanayaona makosa.
Anointed fault finders. Kila mtu anaweza kusema hiki ni kikamilifu, akija yeye. Hiyo kuwa fault finder kiasi hicho, na wewe na yenyewe hiyo ni fault. Ukiolewa na perfectionist, utaishi maisha yako yote ukiwa under pressure ya kuperform. Hautawahi kufanya kitu kikatosha. It will never be enough. It will never be enough. Au huyo ndo bosi wako, perfectionist ndo bosi wako sasa. Au wewe ndio bosi, wewe ni perfectionist afu ni bosi. Ngoja niongee na mabosi. Hallelujah. Hata mtu ajitahidi kiasi gani, you're like, oh oh. Hizi takataka ni nini? Hautakaa na watu. Ndio maana kila mtu unayekaa naye anakaa na wewe miezi miwili mingapi, kashaondoka. Unaleta mwingine anakaa na wewe kidogo, kashaondoka. Why? Kwa sababu hamna mtu ambaye amekuja ameweza kutoshana na wewe. Why? Umeweka bars mahali ambapo ni mbali sana. Standard zako umeziweka mahali ambapo hapafikiki. Watu hivyo ambao wana macho ya kutafuta makosa tu, hawaonagi mazuri wenyewe. Mahubiri yote haya anaongea, kwa nini anaongea Kiingereza? Praise the Lord. Haichukui uwezo wa ajabu kuona makosa, inachukua uwezo wa ajabu kuweza kuona ufanisi hata katikati ya makosa. Kumwambia mtu kwamba oh, anaweza kama amekosea hapa lakini anajitahidi sana kwenye haya. Ili uweze kukaa na watu lazima uweze kuyaona mema yao kuliko mabaya yao. Yeah. Sijui watu waambie wazoefu ambao wamekaa kwenye ndoa miaka 15 na kuendelea. Hivi inafananaje kukaa na mtu siku zote za maisha yako? Unalala naye, unaamka naye. Huyu mtu anakufanyia makosa mangapi ndani ya siku? Kuna mtu amesema kwangu kwa kweli hana lolote. Wewe una miezi miwili. Nini kinawasaidia watu kukaa pamoja after 15, 20, 30 years of marriage? Kama ni mtu ambaye kila ukiamka unatafuta amekosea wapi. Akipatia hauongei, akipatia haupongezi, akipatia hauna mahali pa kuripoti kwamba uwapigie wazazi wake siku moja useme lakini jamani nashukuru kwa kunilea mtoto wenu huyu. Huyu mtu ni mtu mzuri, anafanya vizuri kwenye haya. Wazee wanapokeaga simu tu akizingua. Kwa kweli mama, sielewi kama mtoto wenu mlikaa naye vizuri. Look at you. Praise the Lord. I said hallelujah. Hauwezi kukaa na watu kama ni mtu ambaye unatafuta makosa yao kuliko kuziona nguvu zao. Hata kwenye uongozi wa kawaida you cannot. Watu wanakosea big time. Wewe mwenyewe unakosea big time. And the problem is kama wewe ndio chanzo cha tatizo na hata hauoni kama wewe ni chanzo cha tatizo, basi tatizo lako ni kubwa kweli kweli. Unatafuta matatizo kila siku. Kwa nini ndoa haiendi? Kwa nini hii familia haina amani? Kwa nini kila msaidizi wa timu anayekuja anapotea? Na kila unapotafuta hayo makosa unayatafuta kwa watu wengine isipokuwa kwako wewe mwenyewe. Kwa nini biashara yangu haiendi? Unatafuta factors nyingine zote ila haujiangalii kwamba wewe unaweza kuwa ni sababu ya biashara yako kutokwenda. You are looking at everything else except yourself. Jifunze kujiweka kwenye vipimo, kujikagua bila kujipendelea. If you are the cause of the problem, jiwajibishe. Hallelujah. Ufanye nini kanisa la Bwana? Ufanye nini kanisa la Bwana? Jiwajibishe. I am the problem. We, haiwezekani kila mtu anayekuja kwako huwezi kukaa naye. Yaani kwamba watu wote hawa ni wabaya. Basi kaja Yesu na yeye umeshindwa kukaa naye. Could it be kwamba you are the problem? Kuna watu hawawezi kukeep marafiki. Kuna watu hawawezi kukeep marafiki. Kila rafiki anayekuja anakaa tu kidogo hivi anaondoka. Kama hujashtuka kwamba wewe ndo sababu kwa nini watu hawawezi kukaa na wewe, unatafutaga tu yule alishindwa kukaa kwa sababu hii, yule alishindwa kukaa kwa sababu hii, yule, unaonesha tu sababu za wao kwa nini walishindwa kukaa, na haujiangalii kama wewe unaweza kuwa ulikuwa ni tatizo. Hautawahi kukaa na watu. Namfahamu mwanamke ambaye ndani ya mwaka mmoja anaweza kukaa na wafanyakazi wa ndani hata 7, 8. Yaani karibia kila mwezi anabadilisha. Karibia kila mwezi anabadilisha wadada wa kazi. I remember I had to sit. Mimi nilivyo mzito wa kushauri hivi, ilibidi nikae na yule mama siku moja nimwambie, can we talk? Kwa sababu ni mtu wangu ananihusu wa karibu kabisa. Nikamwambia can we talk? Na utumiaga mfano kwa sababu tulikubaliana kwamba niwe nautumia, kwa hiyo I'm safe. Can we talk? You see your problem, eh? Tatizo lako wewe ni 1 2 3. Fix haya maeneo alafu uone kama hautakaa na wadada wa kazi. Mwaka wa kwanza ukaisha, mwaka ukaisha, yuko na mdada mmoja wa kazi. Ulivyoisha ule mwaka hakuamini. Mimi nimekaa na mdada mwaka wa pili. Ikatokea jambo, yule dada akaondoka, akaja mtu akaanza kusema labda nimekaa naye kwa sababu she was perfect. No, she was not perfect. Oh. Akaja mtu wa pili akaweza kukaa naye. Why? Kuna maeneo ambayo alionyeshwa kwamba anakosea, akaamua kuyafix. Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. Ni vizuri kuiangalia maisha yako uone kama kuna maeneo haufanyi vizuri kwenye mahusiano na watu. Rekebisha hayo maeneo, acha kumlaumu kila mtu. Unaweza kuwa wewe ndio tatizo. Praise the Lord. If you're finding faults everywhere else except You're in big trouble. Nichukue nafasi hii kuwashukuru watu wote ambao wanaweka ubora wao hapa kanisani. Muda wao, nguvu zao, ujuzi wao, kila kitu chao. Can we clap for them? Naomba tupige tena makofi mengine. Yes. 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 Sometimes tunawaambia tu watu wanavyokosea na tunasahau kuwakumbusha kwamba they are doing a lot. Na leo tunabariki watoto. Everything will be perfect. Hawa watoto ambao tunawabariki leo, tunawatia alama ambayo italazimisha miguu yao kubaki kwa Mungu. Yeah. Hayatawahi kuja kutokea mazingira yakawa na nguvu ya kuwatorosha. Jana nikiwa naomba nikasema, "Ee Bwana, unajua mimi na kawaida nikija kama hivi leo sinakuja kufanya kitu. Hapo jana nimekifanyia kazi. Yaani kama hivi jana nilikuwa nabariki watu jana. Hawa watoto nao wabariki leo nafanya marudio. Nimewabariki jana usiku mzima kule na haleluya. Eti nikaomba nikasema, "E Bwana, hata ikitokea siku wametoroka, nguvu ya kuwarudisha ipite nguvu ya kuwatorosha." All of a sudden wajikute they are back in the name of Jesus. What a prayer. Hallelujah. We mark them for Jesus. They belong to Jesus. They are his. Ufunuo Yohana sura ya 12 mstari wa 10. For the sake of time utasoma hilo andiko kwa wakati wako. Ila kwa sababu najua unalijua ndio maana nakwambia utasoma. Anamwongelea shetani kama mshtaki wa ndugu zetu. You know the scriptures, ndio? Shetani anatajwa mshtaki. Shetani anatajwa kuwa mshtaki wa ndugu zetu. Watu wa mbinguni wakimwongelea shetani siku anapotupwa duniani walimuita mshtaki wa ndugu zao ambao ni sisi. You know with me. Hallelujah. Shetani anaitwa mshtaki wa wana wa Mungu. Anawashtaki kwa Mungu. But did you know, hawashtaki tu kwa Mungu, anawashtaki hata wao kwa wao wenyewe. That's what I want you to see. Shetani kama mshtaki wa ndugu, hawashtaki tu hawa ndugu kwa Mungu, anawashtaki wao kwa wao. Yaani anakuja kwako, alafu anamshtaki mtu wako kwako kwa kukuonesha jinsi ambavyo hautaki kuendelea kuambatana na huyo mtu, kukuonesha jinsi ambavyo huyo sio mtu mzuri, kukuonesha jinsi ambavyo makosa yake ni makubwa na hayasameheki. Watu wengi wangesamehe walipokosewa kama mshtaki shetani asingekuja na kuwaonesha kwamba hawahitaji kusamehe. Unapofanyiwa kosa, be very careful kuulinda moyo wako. Shetani asipate nafasi hapo na kuja kumshtaki aliyekukosea, kwa sababu kitakachotokea ni kwamba yale mashtaka anayokuwekea kwenye masikio yako, kwa sababu ni mashtaka ya kipepo, yanakuja yana nguvu ambayo sio ya kawaida ndani yake. Unakuta tatizo ambalo ungeweza kulisamehe kirahisi kabisa na kuachilia mtu na mambo yakaisha, kuna namna unajisikia ngumu sana kumsamehe mtu. You just can't let it go. Why? Kwa sababu hayo mashtaka ambayo unayo ndani yako juu yake yamevuviwa na mshtaki shetani. Hivi ndivyo ambavyo watu wameendelea kwa miaka 10, ameshikilia kinyongo na mtu. Alifanya makusudi. Shetani huyo sasa alifanya makusudi. Angefanya bahati mbaya tungemsamehe, lakini alifanya makusudi. Hilo tu limetosha kukufanya miaka inaendelea umemshika mtu kwenye moyo, huwezi kumsamehe. Why? Mshtaki wa ndugu zetu shetani alikuja akamshtaki. Alikuja akamshtaki. Bwana asifiwe. I said Bwana asifiwe. You see, shida ya hili jambo ni kwamba shetani anapokuja kumshtaki mtu kwako, hatokei na mapembe, anatumia vitu ambavyo ni valid kabisa. Amekukosea, amefanya hivi. Anatumia vitu ambavyo ni valid kabisa. Kwa hata kumuona kwamba ni shetani huwezi. Ungemuona kama ni shetani anapokuja kumchafua mtu ambaye hajakosea. Lakini anakuja kwa mtu amekukosea kabisa and he is there. Why? Anajificha nyuma ya makosa ya yule mtu. Usidhani kwamba ni shetani ambaye anakusemesha. So you want to forgive just like that. Unataka kumsamehe kirahisi tu hivyo. Hatajifunza huyu. Yaani kwamba ukimsamehe mtu hatajifunza, ila kuto kumsamehe ndo kutamfundisha. Pepo linafananaje kama sio hiyo sauti? Praise the Lord. I said hallelujah. Tuna sauti moja ishatangulia kabla ya makosa ya watu kufanywa. Ni sauti ya kusema ndugu yako akikukosa msamehe. Hatuna sauti mbili, ni moja. Ilitolewa hiyo kabla ndugu yako hajakufanyia makosa yoyote. Mungu ashazungumza hivyo. Sauti nyingine yoyote inayokinzana na sauti ya msamaha sio sauti ya Mungu, Ni sauti ya mshtaki wa ndugu zetu. Amekuja kuwashtakia kwetu. Amekuja kuwashtakia kwetu. Ishatoka sauti ya Mungu, ishatuagiza samehe. Saidia kumwambia rafiki yako samehe. That's the voice of God. Sauti ya Mungu inasemaje? Samehe. Mara ngapi? Hata. Unajua hakusema 7 mara 70, alisema hata. Maana that's not the exact number. Inaweza ikawa hata mara 1000 mara 1000. Hata 7 mara. The voice of God has gone ahead. Forgive. Any other voice inayo suggest otherwise sio sauti ya Mungu. Sauti yoyote inayokuagiza ulipe kisasi, ushikilie makosa ambayo mtu amekufanyia, usitangaze msamaha, that is not the voice of God. Sasa changamoto ni hii. Muda sahihi wa kushughulika na hiyo sauti ni pale inapokusemesha kwa mara ya kwanza. Adui anapokuambia tu usimsamehe, mapema kabisa ndio wakati sahihi wa kusema shut up. Shut up. Kwa sababu ukiendelea kulishikilia lile wazo na kuendelea kulifikiria jinsi ambavyo ni kweli amekukosea, jinsi ambavyo ni kweli amekuumiza, jinsi ambavyo ni kweli amevuka mipaka, ukiendelea you're done. Unalifanya jambo la kusamehe liwe ni haliwezekani. Msamaha ni mzuri ukitolewa bado ukiwa jambo ni bichi. Na ndio watu hawapendi kufanya. Yaani mtu anataka hivi, hata kama namsamehe siwezi kumsamehe haraka hivyo. Ambacho haujui, hiyo gap unayoitoa ya kusema sitamsamehe haraka, hiyo gap unayoendelea kulishikilia jambo, kuna mshtaki wa ndugu zetu anaweza akaja hapo. Ukiwa unafikiri kumkosea, kumsamehe kosa la kwanza, shetani akafanya namna yule ndugu akakukosea kosa la pili. Ulikuwa unaanza kumsamehe kwa kosa alilokufanyia kabla hujamsamehe, kwa sababu ya ule muda unavyoendelea kuvuta, akakufanyia kosa lingine. Na lile kosa lingine linakuja kukuthibitishia kwamba huyu sio mtu wa kumsamehe. So unaona, nilikwambia alichofanya mara ya kwanza alifanya makusudi. Na unakuta kweli mtu wa watu, sio kwamba alipanga kukosea this time around. Ila mshtaki wa ndugu zetu yupo kazini, anataka ahakikishe kwamba ninyi wawili mmefarakana, hamna nafasi kabisa ya kupatana. Na wakati mwingine mshtaki wa ndugu zetu sio kwamba anakusemesha hivi, anamtumia jirani, anamtumia mpendwa. Mpendwa anakuja kukuambia habari za mtu wako, alafu anakuambia sio kwamba namsema vibaya, nakwambia ili ujue ukweli, ili tujue namna ya kumuombea. Shetani mkubwa wewe. Tunatakiwa tujue namna ya kumuombea huyu mtu. Yaani kwa kweli inasikitisha sana. Yaani mambo niliyoyaona. Kwanza nimewaza sana nikwambie au nisikwambie. Wewe ungekuwa umewaza sana usingemwambia. Praise the Lord. Kuna watu hivi ndimi zao ni ndimi za kipepo. Anaongea hivi kitu kwa kawaida, lakini tangu alivyoondoka huku nyuma moyo wako umebaki hivi. Yaani huyu mtu ndo amenifanyia mimi hivi. Umeanza kuplan namna ya wewe kumuumiza, umeanza kuplan namna ya kumlipa visasi. Kabla hujamlipa visasi, kumbuka huyu aliyetoka ulimi wake ni wa kipepo. Hakutumwa na Mungu. Hakutumwa na Mungu, alitumwa na adui. Bwana asifiwe. Moja ya vitu ambavyo najifunza sana mimi hapa kanisani kama mchungaji ni kuto kuuliza watu kuhusu watu wengine. Mtu anaweza kufikiri na disadvantage kwa sababu nakuwa sijui maisha ya watu. Lakini I don't do that. Meanwhile, huu ndio utaratibu wa wachungaji wengi. Wanasema tunataka tuwajue kondoo. Mimi Mungu asipolifunua jambo kwangu kwa maana ya ufunuo au kunipa hivi namna nyingine ya kulijua, I'm not interested. I am not. I am not interested. Kwa sababu mwisho wa siku nitaanza kulichukia kundi langu, nianze kuona na takataka tupu humu ndani. Na kuna watu hivi ana taarifa ya kila mtu. Praise the Lord. Kaa vizuri na watu. Usio mna, no, no, stop that. Stop it. Stop it. Haifai kanisani kuwa na hiyo tabia. Haifai. Hatutakaa vizuri, hatutakaa kwa umoja tukiwa na watu wa namna hii ambaye kila akikutana na wewe anakwambia mambo ya huyu kidogo tu ana stop that. Acheni hiyo tabia. Acheni hiyo tabia. Acheni hiyo tabia. It's bad. Mimi meza yangu sipokei malalamiko kuhusu mtu. Najua hivi kuna mtu akisema sasa mchungaji, sasa kama wanazingua itakuwaje itakuwaje? Eh? Kwani unafikiri sijui kama wanazingua? I know, that's why I preach. Unajua mimi naamini sana kwenye mambo ya kuhubiri. Mimi naamini kama mahubiri hayawezi kumsaidia mtu. Hamna kitu kinaweza kumsaidia mtu. Ndio maana nawaombesha ili kanisa ni kanisa tunaomba. Kwa nini? Kwa sababu najua tuna madudu mengi watu wa Mungu. Yanatokea yafie kwenye maombi. Si ndio? Sasa kama kila kitu unachokiona unataka uje mchungaji, mchungaji, help me oh. Nisaidie. Mimi napenda niendelee kuwapenda watu wangu. I want to be a happy pastor. I choose to be a happy pastor. Wana madudu? Wanayo, najua. Najuaje? Kwa sababu najua hamna mtu mkamilifu. Yaani hata kabla hujaniambia usifikiri kwamba wewe unaniambia habari zake nilidhani kuwa ni mkamilifu. Sijawahi kudhani kwamba yeyote miongoni mwetu ni mkamilifu. Sijawahi kudhani. But I am okay. I just teach, I preach, we pray, go home. Mtu akiwa na vimeo vyake aje mwenyewe anione. Na nasisitiza kila wakati, jamani, ukiwa na mambo mazito njoo utafute msaada kwa mchungaji. Si nimeongea hivyo mara nyingi sana. Ya, njoo mwenyewe kwamba mzee, mimi mwenzako huku mambo sio mazuri.
Na ukileta habari kwangu hautawahi, ninakuambia kweli, hautawahi kuisikia kwa mtu mwingine yeyote, hautawahi. Itaishia mezani kwangu. Usije kuniambia. Amen. Yaani mimi hata ukisikia mtu ananisema usije kuniambia. Mchungaji, anasema Stay with it. I'm okay. I'm very, very okay. Stay with it. I want to be a happy pastor. Bwana asifiwe. The Lord bless you. The Lord bless his word.